Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumatano ya tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Hivi sasa yupo Dar es Salaam, Wanyama Hotel Sinza. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika dira 2050 kuzingatia uwekezaji kwenye afya. Samia ataja mafanikio kupunguza vifo vya mama mtoto, apewa tuzo, asema ni Watanzania, ajivunia utashi wa kisiasa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bunge la charuka wastaafu kutozwa walipwe mafao. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Laagiza sheria NHIF itambue sekta binafsi. Habari ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Serikali yashauriwa kuanzisha mamlaka ya ajira. Habari katika ukurasa wa tano. Wakuu wa EAC SADC kujadili amani ya DRC. Habari katika ukurasa wa 4. CCM ilani ijayo itazidi kuboresha maisha. Habari kamili ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 5 zapelekwa NMB kukopesha wamachinga. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Marekani kusitisha msaada, bunge serikali ifunge mkanda. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili, nukuu katika ukurasa wa mbele ikiandika bunge liazimie kwamba serikali itekeleze kikamilifu mpango wa uendelevu wa mwitikio wa VVU na ukimwi nchini ili kupata rasilimali endelevu za ndani katika mapambano dhidi ya VVU ukimwi bila kutegemea msaada kutoka kwa fadhili. Hii ni nukuu ya Elibariki Kingu, mwenyekiti wa kamati ya bunge. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Kagame TSHEKEDI kumaliza vita? Hili ni swali ambalo majibu yake yapo katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Februari 8, tarehe ambayo wakuu wa nchi za SADC EAC watakutana Dar es Salaam kutafuta amani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nukuu iliyoandikwa kwenye ukurasa wa mbele ya Joseph Butiku, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere, inasema kama nyumba ya jirani inaungua, hatuwezi kuacha iendelee kuungua, lazima tusogee kusaidia kuzima moto huo. Gazeti limeandika tuzo ya Gates, dunia atambua nguvu ya Samia. Habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu. Siasa zatajwa kuchangia sheria ya barabara kuvunjwa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika milima mabonde miaka 48 ya CCM madarakani. Habari katika ukurasa wa 12. Watanzania 24 wako matatani Marekani, wanne kurejeshwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ubalozi wa Tanzania nchini Marekani umesema serikali ina taarifa rasmi ya watu 24 wanaoaminika kuwa Watanzania wanaoshikiliwa na mamlaka ya uhamiaji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aandika historia barani Afrika, Awa rais wa kwanza wa Afrika kupata tuzo ya Gates Goalkeeper na pia nje ya taifa la Marekani ni kutokana na juhudi zake za kuboresha afya elimu. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yazibana kampuni za kigeni zinazokwepa kodi. Habari katika ukurasa wa 4. Waasi wa AFC M23 watangaza kusitisha mapigano nchini DRC. Habari katika ukurasa wa 4. Chana wananchi walindwe dhidi ya wanyama wakali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Wasira, CCM imeleta mabadiliko ya elimu kwa wanawake Tanzania. Habari katika ukurasa wa 3. Mbunge ahoji ahadi za viongozi kutotekelezwa. Habari katika ukurasa wa 3. M23 watangaza kusitisha mapigano kupitisha misaada ya kiutu. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika kuporomoka kwa ghorofa la Kariakoo na upendo wa Rais Samia kwa Tanzania. Habari ni katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika watu 900 wauawa mapigano ya DRC, M23 yasitisha mashambulizi, EAC SADC kukutana Dar wiki hii. Habari katika ukurasa wa 19. Habari picha ikimuonyesha Ruto, TSHEKEDI pamoja na KAGAME. Gazeti limeandika iliyombeba Samia sekta ya afya hadi kutunukiwa tuzo. Habari katika ukurasa wa pili. Ripoti maalum ulivyo mtihani usafi wa vyoo vya kituo cha mabasi Magufuli. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni wizi sigara vocha dukani wapeleka jela miaka 42. Habari katika ukurasa wa 3. CCM yanika vigezo masharti uteuzi wa gombea udiwani ubunge. Habari katika ukurasa wa 5. Ubunge wibana PSSSF kwa kutoza michango wa staafu. Habari katika ukurasa wa 8. Nipashe michezo limeandika Man City ya mtwaa rasmi Gonzalez. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Fadlu Simba ugenini kama nyumbani. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika kuelekea uchaguzi mkuu makada CCM wa vimba, baadhi wa haha wakitumia wapambe kuchafua hewa, Wasira apigilia msumari, asisitiza hilo limekwisha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lissu ana kazi nzito, wafuasi wake wa Mbowe wazidi kutifuana. Habari katika ukurasa wa pili. Uchaguzi TLP maajabu sarakasi tupu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. AU kupitisha maazimio ya nishati ni yaliyofikiwa kwenye mkutano wa Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni bandari asomesha wafanyakazi nje. Habari katika ukurasa wa 4. Bibi adaiwa kumlemaza mjukuu kwa kipigo. Habari katika ukurasa wa 7. Mahakama ya mbana msimamizi mirathi. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maadhimisho CCM ni miaka 48 ya kihistoria. Rais Dr. Samia kuwa mgeni rasmi katika shamra shamra uwanja wa Jamhuri. Mgombea urais mwenza kutambulishwa kwa wanachama Dodoma kijani kila kona. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Wasira ila ni mpya CCM kugusa maisha ya kila mtu. Habari katika ukurasa wa 3. CCM yajivunia umahiri wa jumuiya zake. Dr. Nchimbi. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia kuimarisha zaidi sekta ya afya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Jafo aeleza ujio sensa uzalishaji viwanda 2025. Waziri wa viwanda na biashara Suleiman Jafo amesema sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 imebainisha Tanzania ina viwanda 69,106. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Dr. Biteko asifu jitihada za Rais Samia sekta ya nishati. Habari katika ukurasa wa 15. Siri ya mafanikio miaka 48 CCM. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Zanzibar Leo ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika Dr. Samia tumeimarisha afya mama mtoto, asema tuzo aliyotunikiwa inatia moyo wadau. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Wasira aitaka UWT kusimamia malezi maadili. Habari katika ukurasa wa pili. Somalia yavutiwa mfumo wa ugawaji wa dawa MSD. Habari katika ukurasa wa 18. Wanawake jiandikisheni daftari la kupiga kura. Habari katika ukurasa wa 3. KAGAME TSHEKEDI kukutana Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa 16. Kamati baraza la wawakilishi laipongeza TASAC, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Syria Saudia kuimarisha uhusiano, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tukiwekia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Ramovic aga leo mechi yake ya mwisho, habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Rekodi zake mechi 13, ushindi 9, sare 2, kupoteza 2, mabao ya kufunga 32, mabao ya kufungwa ni 8. Gazeti hili limeandika Ateba atatoboa, hili ni swali ambalo majibu yake hapo katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti pia limeandika ripoti maalum, makocha wafichua wachezaji wanavyokodishwa, habari katika ukurasa wa 18. Bondia Chaubaya akumbuka 300 ya nyanya, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Arsenal inaongoza ligi bila VAR, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Coppa Italia leo Jumatano ni AC Milan dhidi ya AC Roma, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku San Siro. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Yanga kuikabili Ken Gold mpya, Bunge laipa Simba maua yake, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Yanga JKT Queens za ng'ara, hii ni ligi ya wanawake. Ronaldo nilikaribia kujiunga Barcelona, habari katika ukurasa wa 22. Uwanja wa Arusha ufikia asilimia 25, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kurasa nyuma gazeti Nipashe mwanga wa jamii umeandika Ramovic kusaka ushindi wake wa 7 ligi kuu, azitaka pointi 3 kwa Ken Gold FC iliyoboreshwa, atoa pia sababu za Jonathan Ikangalombo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Fadlu Simba ugenini kama nyumbani, habari katika ukurasa wa 23. Ronaldo afikisha ushindi mechi 700 ngazi ya klabu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake nyuma. Na gazeti Nipashe linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Hivi sasa yupo Dar es Salaam, Wanyama Hotel Sinza.